Karibu sana, karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Natumai uko sawa, Mungu amekuhifadhi, Mungu amekulinda, amekuwa pamoja nawe hadi wakati huu. Wananiita Onyango Erick, nimejawa na furaha kukualika kwa siku ya leo. Najua kwamba Bwana anaenda kusema nawe kwa njia ya ajabu sana, kwa njia ya kukushangaza, kwa njia ambaye itakubariki na itakuinua katika kiwango kingine. Somo ya leo ni somo ambaye tumeyazoea sana. Ni somo ambaye vitu ambavyo tunafanya hata kuna mtu anaifanya wakati huu. Ni vitu ambavyo ni mazoeo. Kila mmoja anafikiria nitafanya hivi. Kila mmoja anaangalia njia ya kufanya mambo haya. Leo nitakuwa naongelea njia ya mkato ni hatari. Njia ya mkato ni hatari. Kila mmoja anapenda njia ya mkato. Kila mmoja, hata teknolojia iko pale ili irahisishe kazi. Lakini kuna njia sahihi ya kufanya mambo. Na watu wengi sana wanaepuka kufanya hiyo njia ngumu, njia ile sahihi, njia ile ndefu. Kila mmoja anafikiria nitafanya vipi ili nifanye kwa njia ya mkato. Na njia ya mkato ni hatari sana. Nilikuwa nafunza siku moja lugha ya Kiarabu, nikasema hatari ni lugha ya Kiarabu ambayo imetolewa katika lugha ya Kiarabu. Njia ya mkato ni hatari sana. Ningependa tuanze na maandiko leo ili tujue njia ya mkato inafanyika namna gani. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8, tuanze pale 14. Matendo ya Mitume 8:14. Maandiko yanasema, the apostles in Jerusalem heard that the people of Samaria had received the word of God. So they sent Peter and John to them. When they arrived, they prayed for the believers that they might receive the Holy Spirit. 16. For the Holy Spirit had not yet come down on any of them. They had only been baptized in the name of the Lord Jesus. Then Peter and John placed their hand on them, and they received the Holy Spirit. 18. Ningependa sasa tulie mkazo hapa. Simon saw that the Spirit had been given to believers when the apostles placed their hands on them. So he offered money to Peter and John and said, "Give this power to me too, so that anyone I place my hands on will receive the Holy Spirit." But Peter answered him, May you and your money go to hell, for thinking that you can buy God's gift with money. You have no part or share in our work, because your heart is not right to God, in God's sight. Repent then for this evil plan of yours, and pray to the Lord that he will forgive you for thinking such a thing as this. For I see that you are full of bitter envy and a prisoner of sin. Sasa mtumishi wa Mungu Filipo akaenda katika mji wa Samaria. Ile ilikuwa ni mji ambayo ilikuwa imebaguliwa sana. Ile ni mji ambaye ilikuwa imetengwa sana. Lakini mtumishi wa Mungu Filipo akaenda pale akafanya huduma na watu wengi sana wakakubali Kristo katika hiyo mji ya Samaria. Wakaenda pale, mitume wakaenda wakaangalia ile kazi inaendelea mahali pale. Wakapendezwa sana na wakaendelea kufanya kazi ya Bwana. Watu wakapata Roho Mtakatifu. Watu pale wakapata miujiza. Watu pale wakakombolewa. Watu pale wakapata msaada. Kuna jamaa pale anaitwa Simioni, akatazama vile, akatafuta njia mkato, akaenda pale akaambia mitume, akaambia Petero, kwa nakusihi niuzie hizi nguvu, wakati ambapo naekelea mtu mkono anapata ukombozi. Petero akamkemea, akamwambia tubu, kwa kukuwa na fikra potovu, kwa kufikiria njia ya mkato. Kuna watu wengi sana wanapatwa na mabaya kwa ajili ya kufuatilia njia ya mkato. Maisha yetu tumefuatilia kwa njia ya mkato. Unaona huyu jamaa, badala kutafuta Roho Mtakatifu, badala kutafuta uso wa Bwana, badala kumrejelea Mungu, anaenda pale na kutaka kununua nguvu za Bwana kwa fedha. Njia ya mkato. Wangapi walipata kazi kwa njia ya mkato?
Unaongana pale. Tuko na shida nyingi sana kwa ajili ya njia ya mkato. Ndio maana nimeona leo niangazie njia ya mkato ni hatari. Tunaweza kuona ni bora, inatuwezesha kupata vitu. Pengine mtu kama Petero angekuwa na msimamo dhabiti, angeweza pale kupokea pesa. Angekuwa mtu kama Gehazi, angepokea pesa mahali pale. Lakini tunapata huyu ni jamaa ambaye alisimama wima, maana anajua hakupata hii kwa njia rahisi. Ni mtu ambaye apate hii nguvu aliomba, ndiye apate nguvu alitubu, apate nguvu alisoma maandiko, ndiye apate nguvu alitafuta uso wa Bwana usiku na mchana. Lakini kuna mtu anataka tu amke siku moja awekelee watu mikono na wapone kwa ajili ya kununua. Tunajua Wakenya wengi sana ambao wachungaji wanaenda pale katika mji wa Nigeria ati wananunua nguvu. Inanishangaza sana, ati wananunua nguvu. Unauliza ulienda, ati nilienda pale niongezwe nguvu. Unajiuliza ni Mungu anaongeza watu nguvu ama ni mtu anaongeza mtu nguvu? Tunaona hapa Simioni anaenda pale anataka apewe nguvu kwa pesa, anataka apewe nguvu ya Roho Mtakatifu na pesa, anataka kupitia njia ya mkato, na ikamletea shida, ikamletea mambo mabaya, akakuwa sasa ni mfungwa wa dhambi. Yule mtu ambaye anapenda njia ya mkato ni mfungwa wa dhambi. Lazima tujue mambo haya. Njia ya mkato itakuletea shida. Njia ya mkato itakuacha taabani. Njia ya mkato itakuletea shida nyingi sana. Wakati ambapo unafanya vitu kwa njia sahihi, kuna manufaa nyingi sana. Manufaa ni tele. Unapata pale uzoefu, unapata pale connection, unajua utaratibu ya kufanya mambo. Wakati ambapo umeamua kufanya vitu kwa njia sahihi, utapata utukufu. Lakini we pale unataka kukua tu star, lakini hutaki kulipa gharama, hutaki kuenda njia sahihi, unataka kukua we ni msanii pale. Badala ufanye jitihada, unaenda njia mkato. Unaenda pale kama ni wa kike, unaanza mahusiano na wale wacheza santuri, unaanza pale mahusiano na wale watu wa redio, wanakuaibisha, wanakuzunguka, baadaye wanakuachilia. Unakuwa umekuwa na aibu sana, maana unataka njia mkato. Afadhali ukae pale ujifunze, wakati wako itafika, badala kuenda njia mkato na uharibu maisha yako. Binti mdogo, uko na karatasi zako pale, ulifuzu vizuri sana, unaenda pale, mkubwa anakuambia kabla nikupe kazi lazima uteremshe bendera. Binti anafikiria tu, oh, wacha tu nipatiane. Ule mtu pale anakupea ugonjwa, maana siwe peke yako, ni mtu ambaye amezoea kufanya tabia. Njia ya mkato. Mara nyingi sana naitiwa kandarasi, lakini unafika pale unaambiwa tupe chai. Mi nasema la. Unaenda pale unaitwa kwa kazi, unaambiwa lipa pesa fulani kwanza, nasema la. Njia ya mkato. Chochote kile ambacho umepata na njia ya mkato, lazima udumishe kwa njia ya mkato. Lakini ukifanya vitu kwa njia sahihi, utaishi maisha ya raha starehe. Wakati ambapo unakuwa na njia ya mkato, unapenda njia ya mkato, itakuwa sehemu yako, itakuwa tabia yako. Unajua pia tabia ni lugha ya Kiarabu. Tabia itakuwa sehemu yako. Ukiwa mtu ambaye anapenda kufanya vitu kwa njia ya mkato, itakuwa mazoeo. Utakuwa wewe akili yako unafikiria tu vile utafanya vitu kwa njia ya mkato, alafu baadaye inaleta shida. Tumeona watu wengi sana wamejikita katika zile kashfa kubwa kubwa, maana njia mkato. Na ndakuwa nakuambia shida iko wapi? Kwa nini ni hatari njia ya mkato? Kwa nini ni hatari sana?
Kufuatilia njia ya mkato. Hata Mungu mwenyewe anachukia njia ya mkato, maana anajua manufaa yenye mtu anapata wakati ambapo analipa gharama, wakati ambapo mtu anafanya kwa njia sahihi, Mungu anapendezwa. Mungu apendezwi na mtu wa njia mkato. Tunajifunza kitu pale. Wana wa Israeli kulikuwa njia ya mkato ambayo ilikuwa inawafikisha haraka sana katika mji ya Kanaan, lakini Mungu aliwapitisha njia ndefu ili waweze kujifunza jinsi anakomboa watu, ili waweze kujifunza kumtegemea. Aliwapitisha njia ndefu ili wakuwe wajasiri. Mungu alipitisha wana wa Israeli njia ndefu ili wale watu wakuwe na hekima, ili wale watu wamtumikie Bwana. Alikubali wapitie njia ndefu ili wakuwe na uzoefu ya vita, wasikuwe na hofu. Maana kupitia hizo miji waliweza kupigana na majitu, mfalme wa Og na mfalme wa ukisoma wale wafalme walikuwa kwa zile miji waliweza kuwashinda Og na Sihon, maana wale watu walikuwa ni wale magwiji wakati huo. Baada ya Waisraeli kuwashinda, sifa ilitanda, watu wakaogopa taifa la Israeli, maana Bwana aliwapitisha njia ndefu waweze kukutana na kupambana na wale maadui wao. Mungu anataka ujifunze kitu. Wacha njia ya mkato. Ukifanya njia ya mkato utapoteza. Ukipata kazi kwa njia ya mkato utakuwa wa kwanza kuvutwa, maana watajua we ni mtu ambaye usiyekuwa na msimamo. Watajua we ni mtu ambaye si wa kuaminika. Kama unaweza kuongana kuingia hapa, unaweza kuongwa pia na wale watu ambao tunashindana nao. Kwa hivyo unakuwa pale wanakutazamia kwa njia si bora, maana we ni mtu wa mkato. Kuna kitu nafaa ujue. Njia ya mkato ilileta kizazi cha laana. Mnaongea kuhusu laana ya kizazi. Njia ya mkato ilileta laana. Na mara nyingi sana tunakimbilia ibada ya laana, kuvunja laana kizazi. Wacha nikuambie, hata wewe ukizeeka, watoto wako watakuwa wanasema wanavunja laana kizazi. Kwa hivyo ni vyema sana ukuwe mtu wa bidii. Ni vyema sana upambane na umaskini, maana watoto wako wakiwa maskini watakuwa pia wanaomba hiyo ombi ya kuvunja laana kizazi, na we mwenyewe umeokoka. Kuna kizazi ambacho kilipatikana kutokana na njia ya mkato, kizazi ovu, kizazi ambaye Mungu alikataa wakuje mbele zake, kizazi ambaye wana wa Israeli waliambiwa wasihusiane nao. Walikuwa wanatazamiwa kama watu wale chukizo, watu ambao Mungu mwenyewe aliwakataa, maana ni walipatikana kwa njia ya mkato. Tukisoma kitabu cha Mwanzo 19, nataka tu tuende moja kwa moja tugundue kizazi cha laana ambacho kilipatikana kwa njia ya mkato. Maandiko inasema tukianzia 30, nataka tu ujue hatari ya njia ya mkato. Kitabu cha Mwanzo tukianzia pale sura ya 19 mstari ukiwa ni ule wa 30. Maandiko yanasema, because Lot was afraid to stay in Zoar, he and his two daughters moved up into the hills and live in a cave. The elder daughter said to her sister, our father is getting old and there are no men in the whole world to marry us, so that we can have children. Come on, let us make our father drunk so that we can sleep with him and have children by him. That night they gave him wine drink, and the elder daughter had intercourse with him, but he was so drunk that he did not know it. The next day, the elder daughter said to her sister, I slept with him last night. Now let us make him drunk again tonight, and you sleep with him.
Then each of us will have a child by our father. So that night they made him drunk, and the younger daughter had intercourse with him. Again he was so drunk that he did not know it. In this way, both of Lot's daughter became pregnant by their own father. The elder daughter had a son, whom she named Moab. He was the ancestor of the present-day Moabites. The younger daughter also had a son, whom he named Benammi. He was the ancestor of the present-day Ammonites. Baada ya Lutu kupata ushindi ya pale Sodom na Gomora, akaenda pale, binti zake wakakuwa na wasiwasi, badala kumtegemea Bwana, wache Bwana awape ratiba, awape mwongozo. Wale binti wakasema hakuna wanaume wa kutuoa, wacha tupatie baba yetu vileo aweze kulewa chakari, ili tuanze uhusiano, tuanze kufanya mapenzi na yeye. Na wakapachikwa mimba na baba yao, na wakaleta kizazi ya wa Amorites na wa Amoebi, wakaleta laana. Na hii ni laana ambayo imetajwa katika kitabu cha mambo ya Walawi, kitabu cha Walawi. Mungu mwenyewe anasema ni chukizo mahusiano kama hiyo, lakini ama binti walitaka njia ya mkato, na hiyo kizazi kakuwa imelaniwa sana. Hicho kizazi hata wa leo hawana amani. Ni mataifa ambao ziko, ni majina tu ilibadilishwa, lakini ni watu wako, lakini hawana amani. Maana ni kizazi kilianzishwa kwa msingi ya laana, lakini laana ilianzishwa kwa njia ya mkato. Njia ya mkato ilileta laana ambacho kiko mpaka wa leo. Wakati ambapo unafanya vitu kwa njia ya mkato, itakuletea shida sana. Tumejua wale rubani ambao wanasababisha ajali ya ndege, maana ni watu ambao walipita mtihani kwa njia ya mkato. Tumejua madaktari ambao ni bandia, maana walipata vyeti vyao kwa njia ya mkato. Kuna walimu hata walipata vyeti kwa njia ambayo si njia sahihi, njia ya mkato. Wanaenda pale, mtoto unalipa karo, lakini mtoto hapati kitu, maana ule mwalimu ni mwalimu ambaye alipitia njia ya mkato. Mimi nashauri vijana mara nyingi sana tuache njia ya mkato. Yule mtu wanasema kwa kimombo, the best commander was the best recruit. Kwa hivyo ukiwa pale we ni kurutu ambaye anafuata maelezo, ambaye anafuata vile anaambiwa vizuri, atakuwa yule kiongozi bora, maana hajapitia mkato. Ukiwa mtu ambaye unataka kukuwa na usemi kwa hii maisha, lazima uogope njia ya mkato. Njia ya mkato ilileta laana, na njia ya mkato itakuletea shida. Ndio maana nimepea funzo ya leo, njia ya mkato ni hatari. Ni hatari kwa usalama, ni hatari kwa maisha yako. Itakugharimu, itakudhalalisha, itakuumiza, itakuletea aibu. Njia ya mkato, somo ambao nilikuwa nao majuzi. Njia ya mkato ililetea Kora shida. Dunia, ardhi ikafunguka nikammeza. Maana huu ni jamaa ambaye pale amepewa wadhifa ya kuongoza kanisani, lakini hatosheki, anataka pia kuwa kuhani. Kwa hivyo anaenda pale, anapanga njama, anaambia wale wa ndugu 250, huyu kiongozi hafai. Anaenda pale anawachochea ili waweze kutoa Musa kwa hiyo wadhifa yake, aingie pale kwa njia ya mkato. Badala kumulilia Bwana, ambie Bwana, kama ni mapenzi yako niwe kuhani, wacha mapenzi yako itimie. Yeye anapitia njia ya mkato kutaka kuangusha Musa, naye Mungu akakasirika naye, ardhi ikafunguka ikawameza pamoja na jamii yake. Njia ya mkato italeta shida, si kwako tu, hata kwa familia yako, hata kwa ile tajriba yako, hata kwa sifa yako. Njia ya mkato itakuletea shida. Familia ya Kora, familia ya hawa ndugu ilitatizika, maana walifanya njia mkato.
Hata wewe njia ya mkato itakuletea shida sana. Angalia vijana. Vijana wanataka njia ya mkato ya kulewa zaidi. Ukiangalia huyu jamaa amepiga makali pale, 41% iko kwa mwili yake. Huyu jamaa bado ako na steam ya mogoka. Huyu jamaa bado ako na steam ya bangi. Huyu jamaa bado ako na vikombe za keg 5%. Hii madhumuni yake ni kulewa zaidi. Anatafuta njia mkato ya kulewa zaidi, na baadaye inachoma figo. Baada ya muda kidogo tunaona kitabu inazungushwa, tukiangalia picha ni mtu tunajua, maana hao ni watu ambao wanataka njia ya mkato. Inasababisha vifo ambavyo ni vifo vya mapema. Njia ya mkato. Vijana wanakufa usiku na mchana kwa ajili ya njia ya mkato. Vijana wamejaa pale jela. Nimeenda pale Industrial kufanya ibada pale. Vijana wengi wanaozea pale, maana ni njia ya mkato. Wengine ni wizi ya kimabavu. Wengine ni vitu ambavyo ni vya aibu, njia ya mkato. Wengine ni ubakaji, njia ya mkato. Wasichana wamejaa. Ukitazama sasa dunia, tuko takriban watu bilioni 8. Na wale ambao ni wa ukoo wako pengine ni 200 tu. Wale wengine umeruhusiwa kuoa, lakini kwa njia ya mkato mtu anaenda na baka. Akifanya ubakaji anawekwa ndani, anapoteza maisha yake, njia ya mkato. Siende pale utupe lugha. Enda pale jitetee. Enda pale uambie binti, moyo wangu imekupenda. Tumia maneno matamu, na baada ya hapo ataingia box. Badala kupitia njia ya mkato ya kubaka msichana wenyewe, unapotelea, maisha yako inaishia korokoroni. Njia ya mkato. Njia ya mkato inachangia sana ushoga. Njia ya mkato inachangia ushoga sana. Maana unapata watu wanataka kwenda Marekani na wanajua kwenda Marekani ni ngumu. Kwa hivyo wanasema wacha tukue mashoga ili iwe rahisi kwenda ng'ambo. Wanajua kwenda Afrika Kusini ni ngumu, lakini ndio wapate njia rahisi. Wanasema maana Kenya ni halali, si halali. Kenya hairuhusu ndoa jinsia moja. Kwa hivyo wanaenda pale kwa ubalozi ya Afrika Kusini, ya Marekani, ya Uingereza, wanasema maisha yetu iko hatarini. Wanapewa vyeti kwa ajili ya ushoga. Njia ya mkato. Alafu unaenda pale, Mungu amekuachilia, unateseka mali pale. Nilikuwa naangalia katika taarifa moja, mashoga wa Nairobi ndio wanaongoza kwa ukimwi. Hao ndio walikuwa pia katika mambo ya corona. Maana ukifanya maovu Mungu anakuachilia, magonjwa yanakuja, mabaya yanakuandama, maana we mwenyewe Bwana amekuachilia. Njia ya mkato. Kuna hata mtu alikuwa ananiambia kabla nioe, ukitaka kwenda Marekani wanataka watu wameoa. Kwa hivyo anasema wewe chukua hata kazini yako, enda useme ni mke wako. Na kuna watu wengi wamepitia hiyo mbinu, njia ya mkato. Mkienda pale Marekani unakaa na kazini yako kama mke wako. Njia ya mkato. Hauna amani. Uko Marekani lakini hauenjoy, maana ulipitia njia ya mkato. Njia ya mkato imechangia vijana kuuliwa kiolelaolela. Mnasema oh, sijui ezi wa Dandora, ezi wa Kayole, ezi wa Eastleigh. Vijana wanaangushwa. Kwa nini? Wanafuatilia njia ya mkato. Wanataka kuwa na pesa lakini hawataki kuchoka. Wanataka kuwa na pesa lakini hawataki kufanya kazi. Wanaenda pale wanashika watu nyongolo, wananyonga watu, alafu baadaye wanaangushwa. Njia ya mkato. Sisi tumezaliwa hii Kanairo, mbona si hatuko tabani? Mbona si hatujipati kwa shida? Ni uamuzi mtu anaamua kufuata njia ya mkato ama njia sahihi. Lazima tujichunguze, tuepuke njia ya mkato, inaleta shida sana. Nimeongelea kuhusu wataalam gushi, ni kwa ajili watu wanafuata njia ya mkato.
Wewe pale unajua umechagua pengine kufanya somo ya kidaktari ama uhandisi. Unaenda pale, badala uende darasani, unaenda pale klabu, unaenda pale, we kazi yako ni unaenda unalipa wale wahariri pale ama waadhiri lecturers, unawalipa pesa na kufanyia mjarabu, njia ya mkato. Unaenda pale unapewa kazi ya kujenga magorofa, gorofa zinaporomoka, watu wanahaga, maana ulitumia njia ya mkato. Njia ya mkato ni hatari sana, ni hatari sana. Wewe ni mtu ulikataa kwenda driving, ukatumia njia ya mkato kupata leseni, alafu pale barabarani roundabout haujui kuingilia, hujui pale kuna utaratibu fulani, unaleta shida. Ndio maana vijana wengi sana wanakufa, haswa wale madereva wa pikipiki. Kwa nini? Njia ya mkato kupata leseni. Badala useme tu mimi sina haraka, miezi 6 ndachanga polepole nipate pesa kwenda driving school, lakini njia ya mkato ndio unajipata pale unaingia kwa barabara vibaya, watu wanagongwa. Njia ya mkato. Njia ya mkato ndio inafanya. Kuna ripoti nyingi kwa ajili ya wasichana wadogo ambao wanapachikwa mimba kwa ajili pale kitu wanafanya ni njia ya mkato. Mtu pale uko bado shule, mtu anakuambia oh, nakupenda, chukua chips, anakupachika mimba, alafu anakuachilia maisha yako inasambaratika. Njia ya mkato. Ngoja wakati wako upate mme wako ambaye atakuheshimu, ambaye atakutunza, ambaye atakudhamini, ambaye atakuja alipe mahari kwenu, utoke na heshima. Lakini njia ya mkato inaleta aibu. Njia ya mkato inasambaratisha ndoa. Njia ya mkato. We badala ukuwe mtu wa ukweli, uambie mke wako mimi nafanya mali fulani, mimi mapato yangu ni hii. Unakuwa mtu wa uongo, unadanganya mwanamke, alafu baadaye ukishamweka kwa nyumba, ukweli ni kama mimba haijifichi, inachifuka. Njia ya mkato. Tuepuke njia ya mkato. Njia ya mkato. Kuna kijana wa Daudi alipata shida kwa ajili ya njia ya mkato. Nilikuwa nasoma wale wafalme ambao wamekufa kwa njia ya kuuliwa, assassination, ni wengi sana, haswa bara la Afrika. Mbona unaua mtu kwa ajili ya uongozi? Na uongozi utakaa pale uende uchaguliwe, ujui pengine Mungu atakupea rehema ukuwe kiongozi. Unaua kiongozi ili uingie mahali pale, njia ya mkato. Alafu ukienda pale, dhamira yako inakuhukumu, hata uongozi hauwezi kuifurahia, maana wewe unaenda pale na mkono ambaye iko na damu. Njia ya mkato. Wanaua watu njia ya mkato ili wapate wadhifa, lakini ukiingia pale hukumu, utakuwa unajihukumu tu, maana hujafanya mazuri. Kijana wa Daudi Absalom. Absalom anataka kurithi baba yake kwa kiti ya ufalme kama baba yake bado ngali hai. Absalom aongoji muda wake, anataka njia ya mkato, anakuwa pale na waasi, anataka kuua baba yake kwa ajili ya wadhifa, njia ya mkato. Na ikakuwa pale anafanya mpaka baba yake anatoroka, analeta laana, anafanya maana Biblia inasema heshimu wazazi uishi maisha marefu. Lakini Absalom anadhihaki baba yake, anatesa baba yake, baba yake inabidi atoroke, akimbilie usalama wake. Naye baba yake ni kiongozi, ako na wanajeshi, wakasema huo ni nani huo kijana, wakamuua kwa ajili ya njia ya mkato. Lakini Sulemani anaongoja muda wake, anaingia katika utawala kwa njia nzuri. Daudi aliongoja muda wake. Sauli alikuwa mfalme ambaye alitesa Daudi sana, ambaye alitaka kuua Daudi mara nyingi sana, lakini Daudi aliongoja muda wake.
Daudi hakuwa na hiyo dhana ama mawazo ya kumuumiza Sauli. Alikuwa na hiyo wakati mzuri sana, lakini alikataa kumuua, maana aliongoja wakati wake. Alikataa njia ya mkato, maana Daudi angetaka angetumia njia ya mkato amalize Sauli. Njia ya mkato inapoteza vijana wengi sana. Njia ya mkato inatunyima nafasi. Njia ya mkato inafanya vijana waweze kuaminiwa na uongozi. Maana unajua nikiweka kijana pale atafanya vitu kwa njia ambayo haistahili. Wanapenda njia ya mkato. Sulemani mwenyewe anachukua muda. Ningependa hiyo nisome. Tukisoma Mambo ya Nyakati, nataka tu uone watu wamekuwa pale wanasifu hekalu ya Sulemani, ikulu yake. Watu wanaongelea katika utukufu ambaye ilikuwa mahali pale. Ningependa tu tujue huyu jamaa, haleluya, alichukua muda gani? Alichukua nyumba gani? Muda gani kujenga ile ikulu yake ambaye hata ule malikia wa Sheba wa hapa tu wa Beshi Ethiopia alistajabishwa na ile ikulu. Ilichukua muda gani? Tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati 2 sura wa 8, tukienda pale mstari wa kwanza, tutaisoma tu peke yake, ama some 1 na 2. Maandiko yanasema, it took Solomon 20 years to build the temple and his palace. He also rebuilt the city that King Hiram had given him, and he sent Israel to settle in them. Sulemani ako na uvumilivu. Sulemani anavumilia, anajenga ikulu na hekalu na ile miji ambayo alipewa na mfalme Hiram kwa miaka 20. Siku hizi unapata watu wanajenga ghorofa na miezi kadhaa, ghorofa ya ghorofa kama 10, muda mfupi sana. Hawazingatii zile utaratibu ya ujenzi, zinaanguka, maana ni njia ya mkato. Mtu anataka amalize ghorofa haraka sana, ako na kandarasi nyingi, anataka kumaliza haraka haraka apate amalize kazi. Ndio maana ghorofa zinaporomoka usiku na mchana, maana kuna watu wanapenda njia ya mkato, hawataki uvumilivu. Sulemani alivumilia miaka 20 na akajenga kitu ambacho kinatajwa mpaka wa leo. Watu hawana uvumilivu. Ule mtu ambaye unamuenzi alichukua muda, alichukua wakati wake, alichukua tuseme kwamba ni mtu ambaye alikuwa na uvumilivu, lakini angekuwa mtu wa mkato, mambo pengine ni mtu ambaye anapenda njia ya mkato, angejenga ile kitu ambaye ni hafifu na ingekuwa iliporomoka mapema sana. Lakini miaka 20 ni kitu ambacho anaangalia utaratibu, na akajenga ikulu nzuri, akajenga hekalu la Bwana lenye utukufu, na akajenga zile miji ambazo alipewa na mfalme Hiram. Mbona hatuna uvumilivu? Mabinti wetu, mbona tumepungukiwa na uvumilivu? Siku hizi ni mambo na sponsors. Siku hizi hata wanapenda wale wazungu, wale ancestors. Wale wazungu ngozi inakaa kama blanketi, ndio wanapenda. Hawana uvumilivu, wanapenda njia mkato ya kujipatia mapato. So unapata ule binti kila siku anatamani huyu mzungu akufe, anaamka asubuhi anamtazama hajakufa, mpaka wengine wanawapea sumu. Njia ya mkato, njia ya mkato, njia ya mkato inaharibu watu sana. Vijana pia siku hizi wanapenda njia ya mkato.
Stori yake haikubali.
Vijana ndio siku hizi pia wanaolewa kwa ajili ya njia ya mkato, hawataki kuchoka. Unaona kijana, kuna siku nilikuwa na kijana fulani, akaona mama amekuja na gari ingine akipendeza, akatupita pale. Kijana akasema si huyu tu anioe tu. Yaani hiyo ndo matamanio ya moyo wake, si huyu tu anioe, maana ako tayari kwa njia ya mkato aolewe na huyu mama, afadhali akaliwe, lakini akuwa ameolewa, maana wanapenda njia ya mkato. Siku hizi ma celebrities wanapenda wanaume wa wenyewe, ama binti kwa redio, Wamechukua mabwana za wenyewe, wamechukua wale wacheshi comedian, mabwana za wenyewe, maana wanapenda njia ya mkato. Hawataki kuanza familia kutoka chini na yule kijana wajenge misingi pamoja. Wanataka njia ya mkato, na hii ndio inaleta shida katika hii kizazi. Watu wanapenda njia za mkato. Njia za mkato zinaleta shida nyingi sana. Unapata mtu, maandiko inasema vizuri, Paulo anaambia Timotheo, zoezi ya mwili ni ya muhimu, lakini unapata mtu anakula zile vibanzi, anakula zile chips, anakula junk food, ananenepa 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 mpaka anakosa nguvu. Huyu mtu badala afanye zoezi, anaenda pale kufanya nini? Njia ya mkato, ati anaenda kufanyia upasuaji. Baada ya muda mfupi kutokana na upasuaji, anaambiwa kuna vitu hauwezi kufanya, kuna vitu hauwezi kubeba, kuna vitu hauwezi kufanya. Alifanya njia ya mkato, lakini angekuwa mtu ambaye anafanya zoezi na anatazama zile vitu ambavyo anakula, ni mtu ambaye angejistiri. Mungu anachukia njia ya mkato. Mungu anachukia njia ya mkato. Na kama we ni mtu ambaye unafanya njia ya mkato, lazima Mungu akuweke peupe. Lazima Mungu aonyeshe watu we ni nani. Biblia inasema chochote unafanya gizani ataileta pale kwa nuru. Kama unafanya maovu gizani, Bwana ataileta kwa nuru. Kama unafanya usherati gizani, Bwana ataileta kwa nuru. Kama unafanya njia ya mkato, ujue Bwana atakuaibisha. Tunajua wanariadha wengi sana wa kimataifa na hapa nchini, kwa ajili ya njia ya mkato wanatumia zile mihadarati ya kuongeza nguvu, ya kuongeza misuli. Alafu unapata mtu anapata dhahabu, si moja si mbili, kadhaa. Baada ya muda mfupi anagundulika huyu jamaa alikuwa anatumia dawa, anapigwa marufuku zile pesa, anapigwa faini kubwa sana, anapokonywa zile medali. Kwa ajili huyu ni mtu ambaye alifanya njia ya mkato. Watu wanaenda wanafanya zoezi, wewe unaenda pale unalamba dawa ndio uwe mtu shupavu, alafu unagundulika, inaleta aibu, maana umechagua njia ya mkato. Njia ya mkato inakamilika kwa aibu. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda njia ya mkato, uwe tayari kwa aibu. Inahuzunisha sana. Unapata kandanda, badala wewe ucheze pale tu vizuri, unaenda pale unaacha magoli ziingie juu umepewa pesa kidogo, alafu baadaye unagundulika, unapigwa marufuku, hauwezi tena kushiriki kwa kandanda. Hata kuna wengi sana hapa Nairobi, kijana tu ameanza kucheza, wengine hata hawako vizuri. Badala utie bidii, badala uwekeze, ujipange, uende trial huko ng'ambo, wewe unafanya match fixing hapa, unapigwa marufuku, watu wanakutambua, kumbe huyu jamaa ni mtu wa match fixing, maana unapenda njia ya mkato upate pesa ya haraka. Badala ukuwe mvumilivu, uende ng'ambo, uko pale kwa ajili ya tamaa ndogo ndogo, unakuwa mtu ambaye analeta aibu, si kwako peke yako. Ile talanta Mungu alikupa inaoza, inaharibika kwa ajili wewe umechagua njia ya aibu, njia ya mkato. Ungefuata tu njia sahihi, pengine msimu huu hujacheza vyema, msimu ujao ungecheza vizuri na kuna klabu ingekutafuta ikuchukue, lakini kwa ajili ya njia ya mkato unaharibu ile talent, unaharibu azima yako, unaharibu kipawa chako kwa ajili ya njia ya mkato. Ninasema hivi, Mungu anachukia njia ya mkato. Wacha nikuambie ukweli peupe, Mungu anachukia njia ya mkato. Tukisoma kitabu cha Methali 20:23, nataka tu ujue ile wakati ambapo unafanya njia ya mkato, Mungu anasema uoe. Kama umeshindwa kujistiri, kama umeshindwa kuvumilia, uko na tamaa ya kimwili, unaambiwa uoe.
Wachana watoto wa shule, ati wale wa kukufanya ile nini umalize haraka haraka. Oa, wacha shortcut, kuwa na ile suluhu ya kudumu. Tukisoma Methali 20:23, Biblia inasema the Lord hates people who use dishonest scales and weight. Mungu anachukia wale watu ambao wanatumia ratili ile bandia, ile mbaya, ile ya uongo. Wale watu wanatumia njia ambaye si sahihi, Bwana anakuchukia. Wale wanatumia njia ya mkato, Bwana anakuchukia. Maandiko inasema the Lord hates people who use dishonest scale and weight. Wakati ambapo unatumia mizani ambaye si ya kweli, Bwana anakuchukia. Wakati ambaye badala uende ulilie Bwana, nahitaji kazi, unaenda pale unachukua bwana wenyewe, unaenda pale unachukua mke wa wenyewe, Bwana atakuchukia. Unatumia njia ya mkato, unaenda pale unasema vile wewe sijui nini. Hata kuna wanawake wanalia sana, wanasema oh, mme wangu ye kazi yake tu ni kumasturbate. Alianzia wapi? Kuna mtu mahali alianzia njia ya mkato ya kujituliza, anajituliza pale, anafanya kwa mikono yake, anafanya hiyo uchafu, inakuwa imekuwa tabia yake, vile nilikuambia. Njia ya mkato inakuwa tabia ya mtu. Kwa hivyo huyu jamaa alizoea kufanya masturbation mpaka inakuwa akikuwa kwa ndoa anakuwa na masturbate, mke analeta shida sana, maana anapenda mambo ya mkato. Kuna watu wakikwazwa na mke wao wanaenda pale kwa zile malodging. Kuna mwingine hata alikuwa ananiambia aliacha kwenda msikiti, maana anajihukumu. Ni mtu ambaye anapenda kwenda kwa makahaba, sasa anajihukumu, anajihukumu mwenyewe, maana hiyo ni njia yake ya mkato. Ni mtu hajaoa, alikuwa ameoa lakini waliachana mke wake, na afikiri kuoa, lakini huyu mtu ako na njia mbadala, ako na njia mkato. Akijihisi haja, damu yake kichemka, anaenda tu hapa, afanyi mbali na hapa. Kwa hivyo anaenda tu hizi zetu za hapa tu karibu hapa tu za Sinai Sinai hapa, maana ni mtu ambaye anapenda njia mkato, na hizi ni njia ambazo zinaleta shida. Tumeona watu wanakufa kwa lodging, inakuwa ni aibu hata kuandika. Watu wanakufa na unakufa umepatikana na mme wa mtu na mke wa mtu, inashindwa hata kuandika eulogy, uandike nini? Maana ni aibu tupu. Ulienda njia ya mkato. Vijana wanakutupia lugha, unawaambia mteke, kumbe uko teke na bwana wenyewe. Maana ule bwana anakupa pesa, njia ya mkato, alafu unakufa kifo cha aibu. Maana Bwana anachukia wale watu waovu. Wacha nikupee tahadhari. Njia ya mkato, kitu ambacho unapata kwa njia ya mkato itapokonywa. Tumeona watu wengi sana, mtu amekuwa pale anafanya kandarasi kubwa, lakini amekuwa akiongana, akigundulika pale, ule jamaa anaambiwa kwamba sasa we itabidi ulipe, itabidi uchukuliwe hatua. Tumeona wabunge, tumeona viongozi ambao walitumia njia ya mkato kupata kandarasi, alafu baadaye ile maisha yao inasambaratika. Njia ya mkato, waliamua njia ya mkato na inamaliza karia yao. Uko na mshahara wako mzuri, mbona tena unaingilia ufisadi? Mbona tena unatafuta njia ya mkato? Tunajua mabinti ambao wamepata kazi kwa njia ya mkato, nikaleta shida sana. Hauna sifa, maana ule jamaa kikutumia atatangaza, alafu baada ya hapo kila mtu anakujua we ni mtu aina gani. Njia ya mkato ndio upate kazi. Kazi kama ni yako ni yako. Maandiko inasema God make all things beautiful at his own time. Mungu atakupa mme atakupenda. Wacha bwana wenyewe, wacha mke wa wenyewe, wacha njia ya mkato. Ngoja wako, lilia Bwana.
Kitabu cha Isaia inasema kila mtu ako na wake. Kila mtu Mungu amemwekea mtu wake. Wachana bwana mtu, wachana mke wa mtu. Jitunze, fanya kazi, tia bidii popote ulipo, naye Bwana atakuunganisha na wako. Napenda maandiko inasema Daudi ni mtu ambaye alitumikia Bwana kwa mapenzi yake. Tumikia Bwana kwa mapenzi yake. Wacha kuufanya njia mkato. Wacha Bwana akuongoze. Yule mtu ambaye nimesema vitu ambao unapata kwa njia mkato zitapotea. Ile mali ambayo unapora, ubadhirifu wa fedha kwa njia ya mkato zitapotea. Tunajua wale mabilionea ambao walikuwa na lagai watu. Kuna ile Marekani inaitwa Ponzi scheme. Endo fuatilie mambo hiyo. Kuna jamaa alilagai watu akakuwa tajiri mno sana, lakini kijana yake aliona si sahihi. Kijana yake akaenda pale akamripoti, akasema baba yangu analagai watu, hakuna kitu kama hii. Akatiwa mbaroni, lakini bahati mbaya huyo kijana alijihukumu akaenda akajiua, maana baba yake alifungwa kwa miaka 150 kwa ajili huyu mzee alikuwa anafanya njia mkato, akaleta shida, akapotelea kwa jela na kijana yake akajitia kitanzi kwa ajili ya njia mkato. Ile mali yote alikuwa amepata ikapotea. Tunajua wale watu ambao mali zao zinachukuliwa na serikali, maana walizipata kwa njia ambaye hawawezi kugharamika ama kueleza jinsi walivyopata, maana walipata kwa njia ya mkato. Tunajua watu ambao baada ya kuaga familia yake inasambaratika, maana zile mali wanapigania zilipatikana kwa njia mbaya. Ziko nyingi. Historia ya Kenya imejaa viongozi, watu hata wanauana, watoto wanakufa maskini, maana ile mali walikuwa nayo walipata kwa njia ambaye si nzuri. Ndio maana ni vyema pata kidogo na familia yako iwe sawa. Kuna watu najua walikuwa wanashughulika na mambo ya mashamba, watoto wao wamekuwa wenda wazimu, familia nyingi sana. Maana hiyo ni biashara ya kulagai watu. Umelagai huyu, unauzia huyu shamba gushi, unauzia huyu shamba ya hewa, yani inakuwa na kilio. Unapata hiyo mali, hiyo mali inachoma familia. Na iko kwa Biblia. Mimi niko na hii tabia ya chochote na kutolea iko kwa maandiko. Nilikataa kusema historia zangu. Wacha nikuambie vile iko kwa Biblia, ubarikiwe, uinuliwe. Tukisoma kitabu cha Methali 31, 31:8. Samani 3:8. Tuko tu pale. Samani 13:11. Nataka nikuambie zile vitu ambavyo unapata kwa njia ambaye ni ya mkato, zile vitu ambao unakuwa ni master wa kulagai watu, ukiwa ni ule mtu ambaye uko mstari wa mbele kukuwa mtu wa kudanganya watu, kukon watu. Maandiko inakuzungumzia siku ya leo. Achana niyo tabia, wacha njia mkato, wacha kukon watu, wacha kuambia watu uko na kazi mahali ukule pesa yao na unajua hauna kazi. Wacha kuambia watu uko na nafasi fulani wakupee pesa lakini hauna. Hiyo mali itakuchoma. Kula kidogo na ukule sana kuliko ukule sana na upotee, kuliko ukule sana na ulete shida kwa familia. Methali 13:11. Maandiko inasema the more easily you get your wealth, hallelujah. The more easily you get your wealth, the sooner you will lose it. The harder it is to earn, the more you will have it. Yani vile unapata unalagai watu kwa urahisi, Vile unanyonya watu pesa kwa urahisi sana, ujue itapotea, utaipoteza kwa haraka sana. Ndio tunaona viongozi wanachaguliwa. Mtu amekaa pale katika ubunge kwa miaka nyingi, alijenga mali nyingi sana, lakini mpe miaka 5, ile familia imesambaratika, maana ile mali hakuipata kwa njia rahisi. Wewe pale umepewa wadhifa ya kuwa pengine mkurugenzi wa kampuni fulani, unapora kupora, unafikiria utaishi kwa amani, hiyo mali utaipoteza, maana iko kwa Biblia. Si mimi nimesema, iko kwa Biblia wazi, na inasema ukipata kwa ile njia ngumu, hii pesa itadumu. Kwa hivyo afadhali ufanye ile kazi unafanya na uombe Mungu aibariki, abariki kazi ya mikono yako, kushinda kufanya njia ya mkato. Utapoteza ile kitu, utajifanya mjanja, lakini utagundulika. Tumeona watu wanagundulika baada ya miaka 10, miaka 20, zile ulaghai walifanya zinachibuliwa. Fanya njia, fanya ile kitu unafanya, Bwana ataibariki hivyo hivyo. Tia bidii kwa ile kitu ambacho unafanya. Kuna watu kanisani, kuna somo nilikuwa nayo, nikasema injili halisi ni ngumu. Kuna watu wamejikita kanisani, watu kama Simioni, wale ambao wanafanya ulaghai ili wapate pesa kwa njia ya mkato. Wanakuletea udini yenye haina msingi ya kibibilia ili wakunyonye pesa. Wanakuambia vitu ambao Biblia inasema, vitu masikio yako inataka kusikia, ili wakulaghai njia ya mkato. Alafu unapata hiyo huduma inasambaratika. Na hii ni kitu ambacho unaona tu wazi. Wake wao wanawaacha. Anakulaghai kwa TV, anakuombea ndoa, lakini ndoa yake imesambaratika. Anakuombea lakini nyumba yake yeye mwenyewe ni mgonjwa, ako na saratani na anakuombea. Anakuombea na ako na tatizo kubwa kukuliko, maana anakulaghai. Na Biblia inasema wazi, ile mali unapata kwa njia rahisi itapotea. Tupate, mi napenda hata kama unapata kidogo, lakini uipate kwa haki. Hata kama unapata mshahara ile tu unapata na unaipata kwa haki, inavuta utukufu wa Bwana kuliko ukuwe unalaghai watu. Unalaghai watu, utawapeleka kwa kiongozi fulani, wanakupea pesa alafu unapotea. Ni kitu ambacho kinafanyika. Unadanganya watu. Kuna visa vingi vya wachungaji ambao wako kotini, walilaghai watu. Ni Mungu ndiye anakupa uwezo ya kuombea watu. Wacha kulipisha watu. Ndakuwa nasoma. Kuna somo nitakuwa nalo tu kukuambia zile vitu ambao ukitaka kujua mtumishi wa Mungu halisi ni nani. Ni mtu ambaye hakuitishi pesa. Hakuitishi pesa. Yesu akasema mara mbili. Unajua Biblia ikisema vitu mara mbili kuna mkazo pale. Imetiwa mkazo kwamba usiende pale na mkoba. Enda ubiri, umepewa bure, patiana bure. Lakini ukiwa mtu ambaye unalaghai watu kanisani, unalaghai watu kanisani, ile mali itapotea, hautaenda mahali popote, huduma yako itakufa, maana wewe unalaghai watu. Kuna kitu ambacho kitafanya wakati ambapo unapitia njia mkato, utakuwa na aibu, utapata aibu. Aibu lazima ikuandame. Hiyo ni hakikisho na kuambia. Siku zote unafanya mambo ya mkato, unafuata njia ya mkato, aibu ni dhahiri, lazima tu, hauwezi kuiepuka. Mungu hana ubaguzi. Mungu anapenda kila mmoja. Usikuwe mtu wa mkato, baraka yako iko, ile neema yako iko, ile kitu Mungu amekusudia itakufikia. Wachana na njia ya mkato, tia bidii. Kama ni kazi, tafuta kazi kwa magoti, unaomba na unapeleka makaratasi, unaomba na unatafuta kazi, Na Mungu atakutana na mahitaji yako. Kuliko unafanya njia ya mkato, utaleta aibu. Maandiko inasema Matendo ya Mitume 10:34. Biblia inasema Peter began to speak. I now realize that it is true that God treats everyone on the same basis. Yaani amegundua Mungu ana ubaguzi, adhalalishi mtu yoyote, ana ubaguzi. Those who worship him and do what is right are acceptable to him, no matter what race they belong to. Ukiwa mtu ambaye anafanya vitu kwa njia sahihi, ukiwa mtu ambaye hafanyi njia mkato, Bwana atakukubali. Hii Petero amegundua. Hii amegundua. Inaanza I now realize. Yaani Petero amegundua kwamba Bwana hana ubaguzi, na yule ambaye anafanya vitu kwa njia sahihi, Bwana atamkubali. Ni ombi la moyo wangu, fanya vitu kwa njia sahihi. Fanya vitu kwa njia sahihi. Wacha kukua bibi wa community. Wacha kukua unafuata bibi za wenyewe kwa plot. Kijana mdogo unafumaniwa huko na bibi wa wenyewe, inakuwa ni aibu. Na kuna wasichana wadogo. Njia ya mkato inaleta aibu. Petero anasema fanya vitu kwa njia sahihi, Bwana atakukubali. Mungu atakubali. Na Mungu akikubali, nani atakukataa? Mbona usitafute Mungu akukubali? Mbona usifanye vitu kwa njia sahihi, Bwana akukubali? Bwana akikukubali, hata kazi utatafutwa. Bwana akikukubali, hata kampuni utapata cheo. Maana muajiri wako itabidi akubali, maana Bwana tayari ameshakubali. Bwana alikubali Yesu baada ya Yesu kubatizwa na huduma ikakuwa inawezekana. Ningependa nikuhimize siku ya leo, fanya vitu kwa njia sahihi ili Bwana akukubali. Kufanya vitu kwa njia sahihi ni dhihirisho kwamba una matumaini kwa Bwana. Lakini ukifanya kwa njia mkato, unaonyesha Mungu mimi najiweza. Unaonyesha Mungu kwamba mimi niko na akili. Unaonyesha Mungu kwamba mimi niko na fikra. Mimi ni mjanja. Wakati ambapo unafanya kwa njia mkato, hiyo Mungu hawezi kujihusisha kwa mtu wa njia mkato. Kwa hivyo unasema mimi najitosheleza. Wakati ambapo unafanya njia mkato, Mungu anakuchorea. Anakuambia sasa we ni Otero, enda Mauru. Wakati ambapo unafanya vitu kwa njia ya mkato, Bwana anakutazama tu. Anasema acha nione atafika wapi. Anajifanya mjanja, tuone atafika wapi. Lakini wakati unamtegemea Bwana, anaongoza hatua zako, unapata ushindi. Kitabu cha Methali 3:5, maandiko yanasema trust in the Lord with all your heart. Never rely on what you think you know. Remember the Lord in everything you do and he will show you the right way. Kuna njia sahihi. Kuna njia the right way. Ukimtumainia Bwana, ambia Bwana, niongoze siku ya leo kwa ile njia sahihi. Sitaki kufanya njia za mkato. Nimefanya njia za mkato, nimechoka. Wacha leo Bwana uongoze hatua zangu, na bila shaka Bwana atakuongoza. Usijifanye unajua. Usijifanye wewe ndio unajua kuongana. Usijifanye wewe ndio unajua kucheka na bwana za wenyewe na bibi za wenyewe. Ati wewe ndio unajua kuwachinja. Unajua nyumba ya vijana inaitwa slaughter. Kwa hivyo pale kuna wale ambao wanawachinja tu. Unabadilisha wanawake kuwabadilisha. Maana unapenda njia za mkato. Alafu baadaye unapata shida. Maana kila kitu iko na mshahara wake. Ukifanya kazi uko pale unafanya kazi, ujue utalipa, utapata mshahara chochote ambacho unafanya. Kwa hivyo usiwe kama wale wanariadha.
Umepiga hatua, alafu unapokonywa vitu vyote kwa ajili ya njia ya mkato. Hawa wananyang'anywa medali, wewe utanyang'anywa vitu vingi, utanyang'anywa sifa, maana njia ya mkato. Watu wakikujua we ni mtu ambaye mkono mrefu, hakuna mtu atataka kuhusiana nawe. Utakuwa pale nafasi iko, lakini unaambiwa hakuna kazi, maana wanajua we ni mwizi, wanajua we ni mfisadi, wanajua we ni mtu ambaye anapenda malungula. Ningependa nikuhimize ndugu yangu, dada yangu, popote pale ulipo, tuepuke, tuepuke, tuepuke njia ya mkato. Tuepuke njia ya mkato. Hata ibada ya nyota, ibada wale wanakuambia kuja wakuombea, kuambia nyota yako, nyota yako, hii ni njia ya mkato tu, maana kukuhubiria injili imewashinda. Kuchukua muda ya kutafuta uso wa Bwana na kukuambia mahali hiyo nyota iko. Nani alisema watu waombee kupitia nyota? Watu wakuambie nyota yako inafaa iashirie nini? Somo ya kwanza nilikuwa nayo ilikuwa ibada ya nyota ni uchawi. Ningependa uende pale katika mitandao ya kijamii, katika YouTube, tafuta hiyo somo, ibada ya nyota ni uchawi. Utagundua kwamba wale wanahubiri kuhusu nyota ni wale wanatumia njia ya mkato. Wale ambao wanahubiri wanakuambia mafuta, wale wanafanya njia ya mkato. Wale ambao wanakuambia fimbo la Musa, ujue wale wanatumia njia ya mkato. Wale ambao wanakuambia hii maji na wamepiga picha yao pale, hii maji itakuponya, ujue wale wanafanya njia ya mkato. Jina la Yesu linatosha. Hakuna haja nitumie fimbo la Musa. Hakuna haja nitumie sabuni, nitumie chumvi. Nikitaja jina la Yesu inakomboa. Jina la Yesu inatosha. Tuache njia ya mkato na Bwana atatubariki. Ningependa tuende kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema, tunasema ni asante kwa ajili ya baraka zako. Tunasema ni asante kwa ajili ya funzo ya leo. Bwana, tuwezeshe Bwana, tuepuke na njia ya mkato. Tuelekeze siku ya leo katika mambo yetu yote Bwana, tunaachilia kwako Bwana. Nyosha mkono wako wa rehema, bariki familia zetu, bariki kazi ya mikono yetu, tupe kibali Bwana kazini, tupe kibali mahali ambapo tunaishi. Wacha mkono wako ikatue juu ya maisha yetu, tupe amani, tupe furaha, tupe afya. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umebarikiwa. Mungu anasema pamoja nawe. Wananiita Onyango Erick. Ungependa kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja, anwani ikiwa ERICK Sublime, Eric ya ERICK, ERICK Sublime, utapata video hivyo, tutabarikiwa bila shaka. Kuna video ambayo inazungumzia kila masuala. Enda pale na Mungu atasema nawe. Jawabu utapata pale. Ningependa nikuhimize usimame pamoja nasi kwa hii huduma. Bwana anasema kwamba tutumie mali zetu kwa utukufu wa jina lake. Tutumie mali zetu kwa ibada yake. Tutumie mali zetu kwa ufalme, na hakuna hasara wakati ambapo unafanya hivyo. Wacha tu nikusomee maandiko. Methali 3 tukienda pale 8:9, maandiko inasema honor the Lord by making him an offering from the best of all that your land produces. Hii ni mojawapo ya kumheshimu Bwana kwa matoleo yako. Wakati ambapo unamtolea Bwana anasikia vizuri, maana amesema heshimu Bwana na matoleo yako. Nakupa hiyo fursa, usimame na hii huduma. Unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Na bila shaka utakuwa umeheshimu Bwana, na ukiheshimu Bwana kwa matoleo yako, Bwana anakuheshimu, anaongeza hiyo baraka yako. Mimi niko na ushuhuda nyingi, ni kwa vile sipendi kujigamba mahali hapa, ni kwa vile sipendi kuhubiri kuhusu vitu ambavyo Mungu amenitendea, lakini ule Mungu ambaye namwabudu ni Mungu ambaye anatenda.
Abatishi. Mungu ananifanyia vitu vikubwa ambavyo utukufu imrudie. Ningependa nikuhimize usimame pamoja nasi. Kama uko na hitaji, uko na maombi ungependa pale, kama uko na jambo ambayo inakusumbua, kama ungependa mafunzo ya Biblia, bila shaka nipigie simu au nitumie ujumbe pale. Harafa nambari ikiwa 0725102528, utanipata pale na bila shaka nitaweza kukuhudumia. Na ningependa nikusihi popote pale ulipo, unaweza kututembelea. Tuko pale katika soko MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Karibu pale, tubarikiwe pamoja. Mungu akubariki, akuinue. Chumba ikiwa namba 245, 245, utatupata pale. Kuja tuinue jina la Bwana, tubarikiwe pamoja, tumsifu Bwana na tuone ushuhuda wa mwaka huu. Nilisema mwaka huu ni mwaka Bwana anashangaza watu. Ile atafanya kwetu, atashangaza watu. Mungu akiruhusu, siku moja nitoe tu ushuhuda ya yale Bwana amenitendea. Ni mengi sana. Na najua pia ule Mungu ambaye naomba atakumbuka mwaka huu. Chochote unaomba utayapata. Na kupenda na upendo wa Bwana. Masalam.